Naitwa Engineer Fredrick Mageni, ninafanya kazi na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA Dodoma. Kimsingi utaratibu wa kuwa na vikao kama hivi upo kwa miaka yote. Kikao hiki leo tuna mkutano wa 20 wa Annual Engineers Day, mkutano wa wahandisi Tanzania wa mwaka. Mambo mengi sana ambayo huwa yanafanyika kwenye vikao kama hivi na ambayo tunakutana kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kuweza kushare knowledge, kushare technology, maendeleo ya teknolojia ambavyo jinsi ambavyo yanakuwa yanatokea. Na umuhimu wa kikao hiki kwa mwaka huu kwa sababu theme yenyewe, yani ile theme inaitwa ni Local Content and Skills Management in the Engineering Sector, Taking Engineering Practitioners to the Next Level. Kwa hiyo ni kuhusisha ile wahandisi wazawa hususan katika miradi ya maendeleo. Kwa mfano tuna miradi mingi ambayo inaendelea kimaendeleo. Tuna ujenzi wa bwawa kule la Mwalimu Nyerere kule Stiegler's, tuna ujenzi wa reli ya spidi ya SGR, tuna ujenzi wa viwanja vya ndege kwa mfano Msalato kule Dodoma, tuna ukarabati pia wa viwanja vya ndege ambao serikali imetoa pesa kwa ajili ya ukarabati, nadhani viwanja vitano kwa nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo yote haya ni katika kukusanya na kuweza kubadilishana uzoefu. Ndio umuhimu wa kitu, kubadilishana uzoefu na kuweza kushare knowledge na technology ambazo zinatokea katika sekta ya uhandisi. Lakini kwa specifically kwa mwaka huu ni local content, yani kuwahusisha wazawa zaidi katika kushiriki kwenye hii miradi ya maendeleo. Hicho ndio cha muhimu sana.